Nilikuwa na idea ya kutengeneza love song, lakini wakati ninaandaa, wakati nina record, ilikuja tu namba ilikuja 911, 911. I was like, okay, ni idea, yes, ni idea nzuri sana ya kutengenezea nyimbo.
911.
So nikabadilisha the whole structure tena ya verse, nikabadilisha tena, ikabidi tena nitunge nyimbo nyingine mpya kabisa yenye story inayoendana na namba 911. Hapo ndipo 911 ilipozaliwa.
Hapo ndipo hapo 911 ilipo. Na ingoma mpaka sasa na siku kama 4 hivi. Wakati unajishauri kutumia hii 911. Pengine kuna mtu ambaye pia kushauri pia pengine kwamba twende na hiyo kwa project zako kama watu wako wamesimamia.
Hapana. Wakati na rekodi nyimbo nilikuwa na producer wangu, na producer wangu alikuwa hajui chochote. Yaani ilikuja kichwani mwangu tu mimi mwenyewe. Kwa sababu nilikuwa tayari nimesha rekodi verse moja ya nyimbo ya love song tofauti kabisa na maudhui ya 911. Kwa hiyo wakati naendelea kurekodi, wakati naendelea kuandika ndo hapo namba ilikuja 911.
Yes sir.
Nikasema okay, ni story nzuri, lakini naweza nikaitengeneza story. So nika develop story. So ilijia mimi, sikupewa ushauri na mtu.
Bonge moja la vibe Zipporah. Na wakati unatengeneza hii vibe yako ya mwisho ambayo ulitoa ilikuwa ni ipi katika music ya reggae?
Nashukuru sana.
Vibe yako ya mwisho. Bila shaka ni kwenye rhythm kama sikosei, ama kuna nyingine ilikuwa ni mbali na rhythm?
Ilikuwa ni dakika moja.
Dakika moja ilikuwa kwenye rhythm.
Dakika moja rhythm ya Sign and Victory ya Sheila.
Yes sir. Mwaka juzi, si ndio?
Yes, that was my last.
Yeah man, mwaka jana.
Nyingine zilikuwa ni collab ambazo nilifanya na Nat Sterling, hazikuwa za kwangu.
Yeah.
Nilifanya collab mwaka jana na Nat Sterling, kama unamfahamu, nyimbo inaitwa Phantom.
Namfahamu huyo wa Marekani yule, namfahamu. Alishakuja pia hata kwenye vibe, alishakuja pia.
Yes, wa Marekani, yeah. Ndio. So those nyingine zilikuwa ni collab ambazo nimeshirikisha na wasanii wengine wa reggae. Ila ya kwangu ya mwisho ilikuwa ni dakika moja.
Ilikuwa ni dakika moja.
Ndio.
Na katika rhythm ni ngapi ambazo Zipporah umeshiriki? Hiyo za Sign of Victory, kuna rhythm nyingine ambayo umeshiriki?
Mpaka sasa nimeshiriki no, ambazo zimetoka ni mbili, Love and Life ya 19 Hours, Sign and Victory ya Chillax ambayo nimefanya dakika moja, na hii hapa sasa ni ya tatu ambayo iko kwenye rhythm ya Soul and Heart Rhythm.
Yes sir. Na okay, iko kwenye rhythm hiyo.
Yes, if people doesn't know, hii 911 beat ni rhythm ya Soul and Heart Rhythm ambao wasanii wengi sana duniani wameifanya hii rhythm, na mimi nimeshiriki kuifanya.
Yeah, nimesikia hiyo rhythm yake.
Nimesikia mdundo.
Nimesikia mdundo kuna
Ndio.
hiyo ngoma ambayo umezungumzia. Huu ni mwaka 2025 ndio kwanza umeanza na vibe hii kali sana ya 911. Mikakati, mipango yako ni ipi sasa? Mwaka jana ulifanya sana na collaboration. Mwaka huu pengine nini ambacho, sababu umeanza na hii vibe kali sana kwa mwaka huu, nini mipango yako kijumla?
Ndio. Yes, mwaka huu nadhani mashabiki zangu wa reggae, mashabiki zangu wa rhythm wakae tu mkao wa kula na kupokea mambo mazuri na kunisupport, kwa sababu nitakuwa ninaachia nyimbo back to back. Kitu huwa tunasema ni back to back.
Back to back.
Yes. Nina nyimbo nyingi sana, nina projects nyingi sana ambazo zinakuja, ziko jikoni, nyingine ambazo tayari nimeshaanza kurekod. Kwa hiyo nitaachia release nyingi sana mwaka huu. Kwa hiyo naomba tu mashabiki wanipokee, waendelee kunisupport. Nyimbo zangu zinapatikana mitandaoni, YouTube, Audiomack, kwenye mitandao ya kijamii pia mimi niko active, wanaweza wakanifollow, wakanisupport. Na 911 pia waipokee, waisupport, na nyie pia jamani muipige na watu waweze kwenda kuisikia kwa wingi.
Zipporah, unauzungumzia muziki wako kwa namna gani mpaka sasa tangu ambako ulianza harakati za music?
Kwa kweli unakuwa, muziki wangu unakuwa, ninashukuru Mungu ninapata collabos, watu wanaanza kunifahamu, engagement zangu na watu zinakuwa, you know?
Yes.
So naona kama ninapiga sana hatua. Muhimu ni mimi sasa hivi kuendelea kutengeneza kazi nyingi, kwa sababu it's more like watu wananifahamu lakini sina kazi za kutosha. Hiyo ndo nilichoweza kujifunza. Kwa hiyo mwaka huu nimededicate sana kwenye kutengeneza kazi nyingi ili niweze kwenda kuendana na walaji wangu. Walaji ni wengi ila kazi ni chache.
Yes, yeah. Kuna muziki aina nyingi.
Yes.
Wakati unaanza kufanya music ya reggae, pengine kuna challenge ambayo umeiface na ukaitizama kwa ngoja niende mimi nikafanye kitu. Ni challenge gani?
Kusema kweli Kusema kweli sijakutana na challenge. Challenge kubwa ambayo let's say siwezi nikasema kweli ni shida au ni challenge au nini, I think ni improvement tu.
Yes sir.
Kwamba mziki wa reggae ni mziki ambao unapendwa sana. Shida ni kwamba sisi wasanii wa reggae hatupendi kuwekeza kwenye mziki wa reggae. Mziki wa reggae unahitaji sana uwekezaji wa kwa ajili ya sound.
Hatupendi kuwekeza.
Yes, kuwekeza. Sound ziwekezwe, quality ya mziki unaotengeneza uwekezwe. Ukisikiliza 911, production yake bro imesimama.
Yes sir.
Yeah?
Iko fresh, yeah.
Na hata ukigonga sehemu watu wanapenda. Kwa hiyo watu wapo kusikiliza mziki. Ni sisi tu sasa kuinvest kwenye huu muziki na kutengeneza kitu kizuri na tutaona matokeo. Mimi nadhani ndio hicho tu.
Yeah, man. Na nyimbo gani na ni Empress gani ambayo umekuwa ukifuatilia vibe zake kwa hapa nchini Tanzania ambaye anafanya muziki wa reggae?
Kuna P Culture.
Yes sir.
Yeah, P Culture is doing really good. Kuna Sister Stella, na mmoja yule wa Arusha, anaitwa nani?
Ni anafanya dance yule.
Jina yake? Yeah, anafanya dance wa Arusha yule Sister
Diparato kama sikosei.
Diparato, yes. Ni wadada wazuri ambao wanafanya vizuri sana kwenye muziki wa reggae and I really enjoy their work.
Yes I. Tunaona kwa namna pia ambavyo hivi sasa muziki wa reggae hasa watu wanapopambana kiujumla, vijana na wadau kadha kadha. Ungetaka collaboration ya kijana ama mwanamuziki wa kiume ambaye anafanya dance, nani ambaye ungemchagua kufanya naye collaboration at least wawili au watatu?
Okay, sawa. Kwa dancehall nimeshafanya kazi na Lucky Stone.
Yeah, man.
Lakini ni zamani sana. Natamani pia mwaka huu tufanye tena kazi nyingine kwa sababu Lucky Stone anabadilika badilika miaka na miaka. Yes, lakini anabadilika sana.
Anabadilika badilika yule.
Yuko vizuri, anaweza ka change wakati wowote.
Na anafanya poa, yeah man.
So anafanya poa, yes. So Lucky Stone ningetamani tena kufanya tena kwa sababu last time collab yangu na yake ilikuwa ni ya kwake. Ila this time nataka mimi ndo nimshirikishe. Ile ilikuwa ni ya kwake. Ile ya kwake ilikuwa inaitwa What You Do, tulifanya wote.
Yes sir.
So this time nataka mimi ndo nimshirikishe. And mwingine ni Sukuma Dipush. Natamani sana kufanya naye kazi kwa sababu
Mwenyekiti wa Boreda.
yes. Ana muondoko mzuri sana wa kazi zake. Sukuma. David pia he's doing so good. David McZee yuko vizuri pia, though anasitasita kutoa kazi, but he's great. Kwa reggae pia in general natamani sana this time nifanye kazi na my brother aliimba Jambo Jambo Jambo. What was his name?
Alipiga jambo jambo. It's from maeneo ya Bagamoyo kule pwani.
Yeah, Steve R&B, Steve R&B.
Steve R&B.
Natamani sana nifanye kazi na Steve R&B.
Yeah man.
Yes.
Kuna vibe ambayo nilicheza muda si mrefu ya Love and Lovers.
Yeah,
Steve R&B, yes yeah.
So kama anisikiliza this year, I would love to work with him.
Yeah man, Steve R&B. Sasa kwa kuhitimisha, sasa nini ambacho ungependa kuambia mashabiki zako ambao wamekuwa kufuatilia kazi zako Queen Zipporah?
Well, ningependa sana kuwashukuru mashabiki zangu wote ambao wameendelea kunifuatilia kuanzia siku ya kwanza kabisa nafanya muziki mpaka sasa. Support yao naiona. Na niwaambie tu mwaka nina kazi nyingi sana ambazo nitazifanya, na wakae mkao wa kula wanisupport. Nyimbo imetoka 911, inapatikana YouTube na mitandao mingine. Washare, watume kwa watu, wa request kwenye vipindi vya radio vya reggae. Mimi nawapenda sana na asanteni pia Kiss FM kwa ajili ya kunihoji leo na kutambulisha 911. Mimi niwaambie tu mwaka sitawaangusha, mambo ni mengi mazuri yanakuja.